Na hongera kwa timu ya taifa Harambee Stars kwa ushindi huo. Kwingineko ni kwamba mashabiki wa kandanda wa Kenya wamewalaumu wanasiasa kwa kununua tiketi za mechi ya kombe la Afrika kwa wachezaji wa ndani, yani CHAN, iliyofanyika katika uwanja wa Kasarani mapema leo na kugawana tiketi hizo kwa wafuasi wao, wakidai kwamba ni juhudi za kuzuia kauli za upinzani dhidi ya serikali wakati wa mechi kati ya Kenya na DRC. Wakizungumza na KTN nje ya uwanja saa chache kabla ya mechi hiyo kuanza, mashabiki hao wanasema kwamba hatua hiyo imewafanya mashabiki waaminifu wa Harambee Stars kunyimwa nafasi ya kuingia uwanjani. Winfrey Owino anaripoti.
Saa chache kabla ya mechi iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu kati ya Kenya na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC katika uwanja wa Moi International Sports Center maarufu kama Kasarani, mashabiki wa timu zote mbili waliwasili wakiwa tayari kushuhudia mechi.
Kuwini yao ni draw, lakini leo tunawafinya, tunawafinya, tunawafinya tena.
Hii kitu imekuwa kwa muda sana. Nafurahia Kenya yetu, hata kama kuna masongomano kidogo kidogo, at least tunajaribu kuonekana mahali.
Tunaweza wasumbua leo na ni lazima tutawasumbua.
Lakini baadhi ya mashabiki wamesalia bila tiketi huku wengine wakivunjwa moyo. Wamewalaumu baadhi ya wanasiasa kwa kununua tiketi zote uwanjani na kuwanyima mashabiki waaminifu wa Harambee Stars nafasi ya kuishangilia timu yao wakati huu muhimu zaidi, wakidai ni njia ya kuzuia kauli za kupinga serikali wakati wa mchuano huo.
That many people here are complaining about tickets. Tickets were never given out to loyal fans of Harambee Stars, but instead they're trying to avoid chance of anti-government.
But this kind of an issue where you see politicians giving out tickets, issuing to the people they feel like they want to give, and then we, the real fans of Harambee Stars, we are lacking the tickets. This is something disappointing. I'm sure that people who have the tickets don't even have the passion for the sports. Where the people who have the passion for the sports are the one outside here standing. The next game issues, we must ensure that the fans acquire tickets online, not the politician giving out the tickets.
Ili kupata tiketi ya CHAN, mtu anapaswa kununua mtandaoni kupitia tovuti rasmi ya kuuza tiketi ya mechi husika mapema, kutoa maelezo binafsi na kupokea tiketi ya kielektroniki ambayo inatumika kuingia uwanjani siku ya mechi. Hakuna kikomo kwa idadi ya tiketi mtu anaweza kununua. Tiketi ya mechi ya CHAN mwaka 2024 kati ya Harambee Stars ya Kenya na DR Congo ziliripotiwa kuisha siku 6 kabla ya mechi, jambo ambalo lilitafsiriwa na wengi kama ishara ya hamasa kubwa kwa michuano hiyo. Kamati ya maandalizi ya mashindano imeonya dhidi ya kuuza tiketi kwa bei ya juu na imeonya kwamba hatua ya kisheria zitachukuliwa dhidi ya wote watakaobainika kununua au kuuza tiketi ambazo si rasmi. Winfrey Owino, KTN.
Na mtazamaji, tuachane sasa na masuala ya CHAN. Kwingineko ni kwamba sekta ya elimu nchini